KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mtazamaji wa KASACO Media, kama ilivyoada kila mwaka tarehe 14 mwezi wa pili huwa tunaadhimisha siku ya Valentine, yani siku ya wapendanao. Na leo tuko mtaani kusikia maoni yao kuhusiana na sherehe hii. Wana yapi ya kuzungumzia? Huwa tunaamini kwamba wengi wao wanasema wanawapelekea wazazi zawadi au wapendwa wao au wapenzi. Lakini leo tutaka tusikie kwamba wana yapi ya kuzungumzia kuhusiana na sherehe ya Valentine. Ungana nami Adela Thomas mwanzo mpaka mwisho. Karibu. Kesho ndo siku ya Valentine. Umepata mteja yoyote ambaye amekuja kushona nguo kwa ajili ya kesho?
Yes, nimepata.
Umepata wateja wangapi?
Kama watatu hivi wanaoshonea wapenzi wao. Yaani wakaka ndo wamekuja kushona kwa ajili ya wapenzi wao.
Okay, katika miaka yote je, ushakutana na oda za namna hii?
Yes, nimeshawahi kupata.
Okay. Na wewe umejiandaje na sherehe ya Valentine?
Mimi nimejiandaa na mpenzi wangu.
Nimesikia hapa kwamba kuna waliokuja kushona nguo kwa ajili ya kuwa surprise wapenzi wao.
Mimi nasubiria kusurpriseiwa.
Kwa sababu ni mwanaume, wewe ni mwanamke pia unaweza kutoa zawadi.
Naweza ndio, lakini nategemea kusurpriseiwa zaidi.
Wewe umejiandaa kwa ajili ya kupokea?
Ndio, nimejiandaa kwa ajili ya kupokea.
Unaizungumziaje sikukuu hii ya Valentine?
Mimi kama mimi huwa Valentine sichukulii kwa ajili ya mpenzi tu, hata mamangu mzazi, mtoto wangu, hivyo. Kwa hiyo naweza kumpa zawadi mtu yoyote.
Kwa hiyo umesema wewe huwezi kumpa mpenzi wako zawadi, kwa hiyo umemwandalia mama.
Naweza kumpa mpenzi wangu, ila kwa kesho sijajiandaa kwa ajili yake, nimejiandaa kwa ajili ya mtoto wangu na mamangu.
Kwa hiyo hao ndio umewaandalia zawadi kwamba kesho utawa surprise.
Yes, nimeandalia mamangu na mtoto wangu.
Unawaambiaje watazamaji wa KASACO Media kuhusiana na sherehe ya kesho?
Naambia karibuni ofisini kwetu, Hope Stylish, na pia wasiache kuangalia kipindi chetu.
Okay. Jiandaje na siku ya Valentine ya kesho?
Kwa Valentine nimejiandaa vizuri kwa sababu naamini siku ya kesho ni special day. Sitegemei kwa sababu eti ni mpenzi tu, hapana. Ni Kwa upande wangu mimi tuseme naichukulia ni kama siku ambayo watu wote ambao nawapenda, ambao tunapendana, wazazi, familia nzima, nina kitu special kwa ajili yao.
Wewe unaizungumziaje? Wenzako wana kitu special kwa wapenzi zao, kwa mama zao, kwa marafiki. Wewe una kitu special kwa nani?
Mimi na kitu special kwa ajili ya baba na mama na dadangu kwa sababu mimi sina mpenzi.
Unatoa wito gani kwa wale ambao wanaamini kwamba zawadi ni kwa wapenzi tu na sio kwa wazazi au kwa watu wa karibu?
Mimi nadhani hiyo ni imani ya kizamani sana kusema kwamba mapenzi ni kama hiyo Valentine kwa ajili ya mpenzi ni zamani. Ni zamani. Kwa sasa Valentine ni yoyote unayempenda, anaweza kawa dada, baba au rafiki yoyote.
Naitwa Mama Travis.
Mama Travis.
Yeah.
Umejiandaje na siku ya kesho?
Kipekee nimejiandaa na mengi. Ikiwa ni pamoja na kutoa na kupokea zawadi.
Wewe umejiandaa kupokea, kutoa?
Vyote.
Vyote umejiandaa navyo?
Ndio.
Unampa nani zawadi?
Wa kwanza nitampa mume wangu.
Mume wako.
Yeah.
Wa pili?
Watoto wangu.
Watoto wako. Mwingine?
Yeah, mama yangu.
Mama yako.
Ndio.
Au tu ndo utawapa zawadi?
Marafiki zangu watapewa na wapenzi wao.
Na wapenzi wao.
Yeah.
Lakini wewe unaizungumziaje kwa ujumla sikukuu hii ya Valentine?
Naizungumzia kwa upande wangu mimi ninavyoelewa ni siku ya wapendanao. Lakini napenda kuwasihi watu kwamba waendelee kupendana bila kujali hii siku. Yaani tuichukulie kama siku ya kawaida ila tudumishe upendo. Kwa kesho tupeane hizo zawadi, tubadilishane mawazo kama ni kutoka kwenda kula nyama nini hivyo.
Wengi huamini kwamba sikukuu ya Valentine ni siku ambayo ya kupeana zawadi na wapenzi. Wewe unaizungumziaje?
Mimi kwangu upendo naamini hauelekei kwa mpenzi moja kwa moja, upendo unagawanyika aidha kwa watoto, kwa wazazi, kwa marafiki. Ila sana sana sisi tunachukulia ni kwa ajili ya wapenzi. Ila mimi nimejiandaa sana sana kwa ajili ya mpenzi wangu pia.
Okay. Umejiandaje? Toa wito kwa wengine watazamaji wanaoamini kwamba sikukuu ya Valentine kwa ajili ya wapa tu wapenzi na sio wazazi au ndugu na jamaa.
Wito wangu wawazingatie pia wazazi. Wazazi ni sehemu ya upendo. Wawazingatie watoto wao, marafiki na ndugu wengine. Tunawasahau sana shangazi zetu huko vijijini, hapa hapa mjini, hivyo.
Kwa kweli naifurahia.
Umejiandaje?
Nimejiandaa kivyovyote vile.
Umeandaa zawadi ya rafiki yako mpendayo au mpenzi wako?
Yeah, sio kwa mpenzi wangu tu na kwa marafiki pia.
Unawaambiaje watu ambao wanaamini kwamba zawadi ni kwa mpenzi tu?
Hapana.
Zawadi ni kwa kila mtu unayempenda. Yeah.
Mtazamaji wa KASACO Media, na hii ndio tamati ya maoni kuhusiana na kuelekea Valentine. Ulikuwa nami Adela Thomas, nikutakie Valentine njema. Kwa heri.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.